Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikiwa tunaendelea na adabu, bado ni ile ile ya kwanza, tujafika adabu ya pili, na tukiwa katika ukurasa wa 21 kwa naskhi ya chapa yetu ya kitabu chetu hichi. Shekhe anaendelea Bakari Abu Zaidi rahimahullah, wa bijumlatin fahadha aslu hadhihi alhilya, na kwa jumla fahadha aslu hadhihi alhilya, na hii ndiyo asili na msingi wa kitabu hichi Hilyati. Msingi gani? Wa vile mambo mawili tumeyasema huko nyuma, ikhlas sawa na kufuata amri za Mungu, ndio msingi sawa. Fahadha aslu hadhihi alhilya, haya tuliyasema ndio msingi wa kitabu hichi, hayo tuliyazungumza nyuma, al-ikhlas na kufuata maelekezo ya Allah. Ikhlas katika unayoyafanya na kufuata maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammad, kwa sababu tumesoma sisi kwa mwenye mapenzi ya kweli huwa anamfuata nani? Anayempenda. Kama wewe na kweli unampenda mtume, unampenda Allah, fata maelekezo yao walioyatoa, si ndio hivyo? Usibakieni mapenzi ya mdomoni, mimi nampenda Allah, mimi nampenda bwana mtume, lakini hatukuoni. Hata mke wako mathalan, tuchukue mfano wetu wa kidunia, unamwambia kila siku nakupenda, lakini unampiga au mpi chakula, watoto wanalala njaa, afu ukiulizwa na pesa unazo, unasema naipenda familia yangu. Hivyo utakuwa ni mpenzi wa kweli kweli? Utakuwa muongo. Kwa kuna watu wao wanadai mapenzi yasiyokuwepo. Mapenzi yakisha kuwepo huwa yanaathiri, unatakiwa ufuate. Ndio maana zinawekwa hadhara shughuli mbalimbali za kidini, zikiwemo shughuli za kimaulid kwa sisi watu wa tarika. Lengo ni kujaza mahaba na mapenzi kwenye nyoyo za watoto wetu, za vijana, za familia zetu, nyoyo za ummati Muhammad, ili wawe na mapenzi ya kupenda mtume, yale mapenzi moja kwa moja kama Sheikh Ibn Uthaymeen alivyosema, moja kwa moja yale mapenzi yatakupelekea, ukiwa na mapenzi ya kweli yatakupelekea katika kufuata. Kwa hiyo lengo ni kuamsha nafsi za Waislamu ziwe zina mapenzi ya kupenda mtume na watoto wetu na familia zetu. Wayaqaani minha, na zinapatikana hizo nafasi yake katika kukaa. Zinatuka hizo mbili, ikhlas sawa na katika kufata, mauqaa taji min alhulla, sawa, zinachukua nafasi hizo mbili, ikhlas na kufata katika dini, sawa. Wayaqaani minha mauqaa taji min alhulla, yani hulla ni vazi lililokamilika, ndio hulla, Waarabu wanaita hulla, vazi lililokamilika, yani kuanzia juu, yani kanzu mpaka chini, yani nguo kamili inaitwa hulla. Alafu na ile taji yake, ile kofia. Kwa hiyo kufuata kwa ukamilifu sawa na ile ikhlas Inakuwa ni vazi kamili kwa Muislamu, anakuwa amevaa vazi lililokamilika. Ndio anasema hivyo. Faya ayuha talib, basi ewe mwanafunzi, ha antum haulai tarabba'tum lidars, nyinyi hapa mmekaa kwa ajili ya kusoma. Wataallaqtum bianfas ilqin, na mmeng'ang'aniana na kushikana na kitu cha thamani sana. Bianfasin ilqin, kwa kitu cha thamani sana mlichokishika. Wataallaqtum, yani mmenata, yani kwa maana mmeshika kitu, mmening'inia katika kushika kitu. Wataallaqtum bi anfas ilqin, yani mmening'inia katika kitu cha thamani sana, yani mmeshikishika kitu cha thamani sana, ndio mlichoking'ang'ania, ambao ni nini? Talabil ilmi, kutafuta nini? Elimu. Yani ni kama vile umeshika kitu cha thamani sana kwa mikono yako miwili, mmening'inia kwenye kitu cha thamani sana. Sawa? Ehe. Fausikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, basi mimi nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah, fi sirri wa alaniya, fi sirri wal alaniya, katika siri na wazi. Fahiya udda, kwani hilo ndo andalio au matayarisho. Ucha Mungu ndio matayarisho ya kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa salama, lakini ndo ni matayarisho ambayo yatakaokufaa katika elimu yako. Utapokuwa wewe ni mwanafunzi, jitahidi kuwa mcha Mungu, jitahidi kuwa. Sasa mwanafunzi gani huswali? Mwanafunzi gani unakuwa mtu wa ajabu ajabu, vitendo vya ovyo tu, eti mwanafunzi masuruali unavaa umeyateremsha, yani muhuni muhuni tu hapo ni ustazi yule. Sasa ustazi gani wa namna hiyo? Unaivunjia heshima ya elimu, unaikosea heshima na adabu ya elimu ya dini, alafu utaudharulisha Waislamu. Na yule ni ustazi, mbona amekaa vile? Utakuja kuwatukanisha maustadhi wengine kwa sababu yako wewe mwenyewe mkao wa ajabu ajabu. Sawa. Wa hiya mahbitu alfadail, na hapo ndio panapoteremkia matukufu kwenye uchamungu. Ikiwa mwanafunzi ameshikana na uchamungu, hapo ndio kwenye kushukia utukufu. Utukufu usisubirie watu wakupigie debe. Wewe shikana tu na Mungu, wewe shikana tu na elimu kwa ikhlas, Mola mwenyewe atakutukuza. Sasa ameshasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakat. Kwa hiyo mwanafunzi ushikane na uchamungu. Unakuta ni mwanafunzi anasoma dini lakini muhuni, anavuta masigara, mabangi, ni mtu wa hovyo tu, mdomo matusi, yani anatukana ovyo mpaka unashangaa, yani akili yuko waruwaru tu, hajatulia. Wallahi ladhim. Sasa mwanafunzi gani unakuwa hivyo wewe? Eh? Wewe ndio kiigo, watu wanataka kukuiga wewe kwa sababu wewe kwenye jamii ni mtu muhimu sana. Unajua mwalimu na ustadhi na shekhe na mwanafunzi anaosoma dini ni watu muhimu sana kwenye jamii hawa. Basi hebu jiweke mazingira mazuri. Wahia mahbitu alfadailu, na hapo ndio materemkio na mashukio ya ubora. Wa mutanazzalu almahamidi, na ndio mahala hapo anapoteremkia sifa. Si unataka kusifiwa? Kuna watu wanatafuta sifa za kwa nguvu. Wewe shikana na elimu na ucha Mungu, Mola ataleta watu wa kukusifu, kwa sababu umekaa ndo mahala Mungu ataleta watu watakusifu tu, tena kwa sifa za kheri, sio hizo sifa za kukupigia kampeni.
Sababu kuna watu wanafanya mambo alafu anawaandaa na watu wampigie kampeni kwa kile anachokifanya, wamsifu, na yeye kichwa kinajaa karibia kupasuka. Sawa, anaharibu ikhlasi yake, maskini ya Mungu. Wewe fanya tu, acha. Fanya, umefanya basi. Na watu wakwambia umefanya sana, waambia wallahi anajua Mola, tunamuomba Mola tutakabalie kwa haya tunafanya. Anajua. Yani usijikweze sasa, ndio sasa kwa sababu unasifiwa ndio useme sasa na hapa bado, hapa ni kidogo tu, nataka nifanye zaidi ya haya. Hiyo unaingiza ujubu, alafu taaribu kikubwa. Unajua si haya mambo tunayafanya katika dini yetu, harakati mbalimbali, lengo ni kutaka thawabu tu, tuepushwe na adhabu zake. Mola tuonee huruma siku ya Kiyama, tuingie peponi. Kwa sababu maisha huko hatuyawezi, maisha ya adhabuni. Inna adhabaha kana gharama. Adhabu yake ngumu. Sasa sisi hizi zote harakati hizi hata kama ni kidogo, Mtume anasema katika hadithi yake, sawa, hata kama ni amali ndogo lakini yenye kudumu ni bora. Yaani muhimu na ikhlasi tu, sio paka kwa mambo makubwa lakini kwa ria. Tutaona humu imeelezwa kuna mtu kitu hafanyi yeye, utakuta mkone katika adabu sijui ya ngapi, kitu hafanyi yeye, labda kuna mtu anampa yeye pesa, wewe fanya hivyo, labda yuko nje ya nchi. Na hii imekuwa ni mchezo unafanyika sana wallahi, watu wanaharibu ikhlasi zao. Yule mtu anamtumia pesa, yes, anafanya, lakini ile kwa wakati analisimamia ile jambo katika kujenga labda kama misikiti au madrasa au kuchimba visima au vitu vingine, anafanya ni kama yeye ndio anafanyaje. Hasemi bwana, mimi nasimamia tu, insha Allah kuna ndugu yetu yupo kajitoa, Mola muhifadhi na simtaji jina, lakini yupo mimi nasimamia tu. Lakini yeye sasa anafanya kama lile ni jambo lake. Ili unaharibu, kwa sababu kumbe unafanya vile ili watu wakuone kwamba ni wewe mwenyewe, uwezo wako, ni pesa zako, ni nini. Sasa pale tu moja kwa moja ile ni ria, na moja kwa moja pale ile ni kutaka usikike na uonekane unafanya, kumbe anaofanya ni mtu mwingine, wewe unasimamia tu. Kwani usiseme? Nyinyi wote mtapata thawabu. Sasa yule katoa pesa atapata thawabu za kutoa pesa, wewe unasimamia utapata thawabu za kusimamia. Na kama na wewe una mchango wako katika kuishajisha jamii na wenyewe toa, sema alhamdulillah, na mimi hapa nimeweka nguvu yangu kidogo, na Waislamu wengine kama wataweza tunawakaribisha katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu tukiwa hai duniani. Sawa, kuliko kuanza kusema kwamba wewe ndio unafanya na nini. Sawa, kwa kweli ni jambo zuri utalikuta unalifanya na watu watakusifia, lakini hizi sifa zitaishia hapa hapa duniani, zitaishia hapa hapa duniani, afu utaenda zako akhera bila kitu chochote. Sasa lakini kama utakuwa umejipamba na ucha Mungu, sawa, basi zitakuteremkia. Wa mutanazzalul mahamidi, yani sifa njema umekaa mahala pa kupata materemkio ya sifa njema. Utasifiwa wewe hata na watu ambao hukutarajia kama wataweza kukusifu. Sawa? Utasifiwa na watu ambao hutotarajia kama wewe. Si watu huwa wanaandaa watu wao pale pale tu ili ndio wasifu, anaonekana anafanya sana, anafaa sana huyu shekhe. Sawa? Hivyo kitu kama hicho. Lakini kikubwa yote ya nini ndugu yangu, wakati sisi tunapita hiyo kesho yetu yenyewe hatuijui. Hiyo kesho yetu yenyewe ya nini ndugu yangu, nashughulika na mambo? Acha. Sababu yatakugharimu. Sasa msiwe hivyo, ndio tunavyosomeshwa, msiwe hivyo, mimi wala nyinyi na wala wengine tusiwe hivyo. Wahia mab'athul quwwa, na ndio mahala panapopeleka nguvu. Wa miraju sumu, na ndiyo ngazi ya kutukuka kwenda juu. Yani ucha Mungu ndiyo ngazi na kunyanyua na kukurafiisha kwenda juu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tunyanyue kwa ikhlasi zetu, kwa haya machache tunayafanya. Usidharau ile alifu unawasomesha watoto, usidharau. Kuna ugonjwa umeingia, mwalimu yeye ameshasomaga zake maelimu makubwa huko. Sasa wale labda kuwasomesha wale maustadhi, ustadhi hana, eti anaona aibu kuwasomesha wale watoto wa alifu, alfataa, aiu, alfahatatin an, aminu, sawa.
Anaona mimi sio hadhi yangu. Tizama, anasema hiyo sio hadhi yangu mimi kuwasomesha wale. Unajua mimi nimesomesha, nimesoma maelimu makubwa makubwa, siwezi kusomesha. Yaani anaona eti wale eti anawanyanyapaa, eti kwamba wale hawezi kuwasomesha kwa sababu yeye amesoma, amemaliza huko kulia jamiati mbalimbali, hawezi kusomesha alifu. Yesu akusomesha alifu. Tena anasema kwa jeuri hawezi kusomesha alifu. Kwani wewe bila kusomeshwa alifu ungefika hapo ulipofika ndugu yangu? Mbona unajidharau, unaleta dharau ambazo hazipo shekhe? Alafu hujui hiyo ni wajibu hiyo. Kwa hiyo umesoma kwa sababu uje kuwasomesha maustadhi tu. So na sisi hapa tuna wanafunzi hapa wahalifu, vitoto vidogo vidogo, sivyo? Somesha tu. Nawe mwenyewe ndio umetoka huko ndugu yangu. Sasa kuna watu kabisa wanasema mimi sina wa kuwasomesha. Hauna wa kuwasomesha yeye. Hawapo watoto wa kuwasomesha yeye, anataka wale maustadhi wakishapatikana ndo asomeshe. Yaani maelimu ya kuwasomesha hayo. Lakini msingi ni huku kwenye alifu huku. Ajue mtoto kutengeneza herufi na nini. Wewe utaona jambo dogo lile, kubwa lile ukiwa umeweka ikhlasu yako nzuri. Au atakuja kukusomesha mavitabu na nini, au anaendeleza msingi ambao ulishatengenezwa siku nyingi. Sasa unadharau hiyo kazi bwana. Kabisa kuna mashehe wengi kusomesha madrasa wanaona aibu kana watoto alif b t th, aya alif hatatin an, alif kasratin in, alif dhammatin un, an in un. Anaona aibu eti yeye shehe mkubwa sana. Lakini unaonaje kama wewe shehe labda ni shehe fulani mkubwa, labda una nafasi ala sabili mithali, labda ni shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, imamu wa msikiti. Sawa sawa. Hii nimeiona mimi kwa Sheikh Sudi. Kuna shekhe wetu hapa, shekhe wetu wa wilaya, niliwahi kwenda kumtembelea siku moja nyumbani kwake, nikamkuta na vitoto vidogo kabisa anavisomesha alifu b t. Wallahi ndio inavyotakiwa. Kwanza ile inakuondosha kibri. Inakuondosha nini? Kibri. Wakina Sheikh Zaidi pale, Sheikh Zaidi atasomesha hivyo. Tunamwitaga Sky Master pale, anasomesha watoto wadogo kabisa, unakuta anasomesha alif b t. Ile inakushusha, inakuondoa kibri. Lakini kuna mtu anakweza mabega, yeye ni shehe mkubwa, hawezi kukaa na asomesha wale. Ndugu yangu, Mambo yafika mbali sana. Mola atuepushe na sisi na hali hiyo. Msiwe hivyo. Mkitoka hapa, sio mimi nimesoma mabalagha, nimesoma manini, mimi siwezi kukaa nasomesha tu. Kufundisha watu wakubwa. Lete na vitabu hapa, lete Riyadhus Salihin, lete mustalahul hadithi hapa tukae tusome. Umeharibu, na hiyo ni alama ya kibri na hatari. Kwa hiyo na hayo yanapatikana kwa mtu ni athari ya uchamungu tu. Warabtul wathiqu, na ndio fungamano lililo imara, ala alqulubi, katika nyoyo, anil fitani, kutokana na kuepukana na fitna. Fala tufarritu, msiache jambo hilo la kutafuta ilmu na kujipamba na ucha Mungu. Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema sadaqa rahimahullah wa afa anna wa anhu, amesema ukweli, Mola mrahamu na tusame sisi na kutupa afya na yeye pia. Wayadullu lihadha qawli llahi ta'ala, na inajulisha kwa jambo hili kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana tufarriquna bihi baina alhaqqi walbatil wa baina ad-dar wan-nafi' wa baina at-ta'ati wal-ma'siyah wa baina awliya'i llahi wa a'da' Allah ila ghairi dhalik. Anasema Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen rahimahullah, akasema, akaleta hiyo aya kwamba ukiwa una ucha Mungu, Mola atakupa kipambanuzi, atakupa uwezo wa kujua mapito ya kupita. Ni ucha Mungu tu, ittaqullaha wa yuallimukumullah. Kuna vitu vingine havipatikani, elimu nyingine, utambuzi mwingine hauwezi kupata bila kuwa nani? Mcha Mungu. Ukishakuwa mcha Mungu, Mola atakufundisha vitu ambavyo hujafundishwa na shekhe wako wala na nani.
Ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingizia utambuzi. Kwa nini ashindwe? Hebu mtizame yule mdudi, yule nyuki. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbika subula rabbika dhulula yakhruju min butuniha sharabu mukhtalifan alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Siku na hiyo aya kwenye surati Nahl. Mola tu atujalie pesi. Kama Mola anapeleka ufahamu kwenye nyuki, utambuzi, fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi, na anafanya, itakuwaje kwa mcha Mungu bwana wewe? Kisha kuwa mcha Mungu, Mungu atakupa ziada katika maarifa, kuna vitu utapata. Ndio hapa anasema ukishakuwa mcha Mungu, yajal lakum furqana, atakupa upambanuzi wa kujua kheri na kujua shari. Ndio anasema ubainisha haki na batil, chenye madhara na chenye manufaa, wa baina taa wal ma'siyah, wa baina awliya illahi wa ada illa, na kujua baina ya mawali wa Mungu na maadui wa nani, ila ghairi dhalika na mingineo. Utajua upambanuzi wa hayo mambo kwa ucha. Kuna watu ni wacha Mungu shekhe, ukifika tu mbele yake, hujawahi kuonana naye hata siku hii, ukifika tu mbele yake, sio mambo ya kishirikina wala ya kichawi, sio mambo ya nini. Mola kamjalia hii aya hii ipo ndani ya moyo wake, yani ni mcha Mungu, Mola anampa ubainifu furqana. Ukifika nakwambia wewe unaumwa kwa sababu uliwahi kumwibia mtu fulani, wewe unaumwa kwa sababu uliwahi kuzini na mke wa mtu fulani, nenda kamwombe msamaha. Huwezi ukatibiwa na ukapona mpaka ukafanya hivi. Yeye kajuaje? Watu wengine wasiojua wanasema wale mashehe wa kitwarika wachawi, sijui washirikina, sijui vitu gani. Mola anampa firasa, ittaqu firasata mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Na firasa huwezi kupata mtu mjinga mjinga, mshenzi mshenzi. Utapata mtu anahudumu na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya iko wazi hapo, si ndivyo? Wa baina awliya illa, mawali wa Mwenyezi Mungu utawajua na maadui wa Mungu. Mawali wa Mungu utawajua na maadui wa Mungu utajua. Watarata, na wakati mwingine yahsulu hadha alfurqan biwasilati alilm yaftahu Allahu ala alinsani min alulum wa yuyassiru lahu tahsiliha akthara mimman la yattaqi llah. Nini Sheikh anatuambia? Watarata, na wakati mwingine yahsulu hadha alfurqan, linapatikana kupitia jambo hili, linapatikana jambo hili la ubainifu, sawa, biwasilati alilm, kwa njia ya elimu ya kusoma, si ndio hivyo? Ukisoma unaweza ukabainisha vitu vinavyofaa na visivyofaa, si ndio hivyo? Yaftahu Allah ala al-insani min al-ulum, sawa. Yaftahu Allahu ala al-insani min al-ulumi, mwenye anamfungulia Mwenyezi Mungu mwanadamu kutokana na elimu. Wa yuyassiru lahu tahsiliha, na anamfanyia wepesi wa kupatikana kwake jambo hilo ya kulipata maarifa na elimu, akthara zaidi mimman la yattaqillah, kuliko yule ambaye amchi Mwenyezi Mungu. Ukiwa ni mwanafunzi unasoma ukashikana na ucha Mungu, unapata zaidi, Mungu anakufungulia zaidi kuliko yule ambaye ashikani na ucha Mungu. Watarata yahsilu lahu hadha alfurqan bima yulqihi Allahu ta'ala ala qalbihi, wakati mwingine inapatikana jambo hili la ubainifu kwa yale Mwenyezi Mungu anayapeleka katika moyo wa mja, min alfirasa, kutokana na ile firasa. Ndio haya tumesema, unafika tu anakueleza, sawa. Haumjui hakujui, au unataka kufanya kituko fulani, kabla hujafanya anakuita, anakwambia. Ni mambo yapo na yanawezekana na yapo sana kwa wacha Mungu, wala sio vitu vya kupinga wala kuonekana kwamba mambo hayawezekani.
Sababu kuna watu ukiwaeleza haya mambo wanaona kama vile ni vitu havipo hivi. Sawa? Vitu vipo sana. Mtume aliwahi kusema sallallahu alayhi wasallam, in yakun fikum muhaddathuna fa Umar. Ikiwa kuna watu ambao ni muhaddathuna, ni watu wanapewa ilham, basi ujue Umar yupo, Umar yupo. Yaani muhaddathuna ni watu ambao wanasema kitu na kinatokea. Fallahu ta'ala yaj'al liman ittaqahu firasata yatafarrasu biha. Mola amejalia kule anaomcha Mungu utambuzi anaotumia kwao utambuzi huo kuona mambo. Fatakunu muwafiqata lisawab, inakuwa ni mwenye kuafikiana na kupatia siku zote. Sawa, ndio Mwenyezi Mungu anasema yaj'al lakum furqana. Sawa, yashmalu alfurqan biwasaili alilmi wa taallum, inakusanya furqani kwa wasila za kielimu na kujisomesha na kusoma. Walfurqan biwasaili alfirasata walilham. Sawa, na utambuzi inakuwa ni katika zile njia za firasa na ilham. Anna Allah ta'ala yulhimu al-insan taqiyu ma la yulhimu ghairihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea utambuzi mwanadamu mcha Mungu tofauti na wale wasiokuwa wacha Mungu hawapati hiyo. Sawa? Sio mcha Mungu kuna vitu Mungu anakufungulia unaviona tu. Warubama yadhharu laka hadha fi majraka fi talab al-ilm, na huenda likakudhihirikia hili wewe katika mapito yako ya kutafuta elimu. Tamurru bika ayyam tajidu qalbuka khashiya muniba ila Allah, inakupitia katika masiku moyo wako unanyenyekea na ukielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muqbila ilayhi. Sawa, ukijikita na kujielekeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupokea mafundisho yake na amri zake. Muttaqiya lahu, moyo huo ukiwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Fayaftahu Allahu alayka mafatihu wa maarifu kathira, Mwenyezi Mungu anamfungulia funguo nyingi nyingi za elimu na utambuzi mwingi. Tamurru bika ghafla, alafu na masiku yanakupitia na kughafilika. Yanghaliku qalbuka, unafungika moyo wako, unakuwa utambui kitu chochote. Wa kullu hadha tahqiqu liqauli llahi tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffiru ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum. Sawa. Wa idha ghafara Allahu lil'abdi aidha fataha Allahu alayhi abwab al-ma'rifa. Na pindi Mwenyezi Mungu anapomsamehe mja wake, Mungu huwa anamfungulia milango ya maarifa. Ukidumu sana na istighfari, kuna siri sana pale ya kukufungulia elimu na utambuzi. Hata kama ulikuwa akili yako mbovu haishiki masomo, dumu na istighfar. Sawa. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Wa ba'daha akasema wastaghfiri lah. Sawa. Yaqdi mastighfara Allahi hatta yubayyina lahu alhaq, lianna Allah ta'ala, lianna Allah qala litahkuma thumma qala wastaghfirillah. Sawa sawa. Nimeruka. Walihadha qala ba'd ulama yanbaghi lilinsan, yatakikana na kufaa kwa mwanadamu, idha stuftia, anapotaka kutoa fatwa, kama amehitajiwa atoe fatwa ya jambo, an yaqdima istighfar Allah, atangulize kumtaka msamaha nani?
Hata yubayina lahu alhaq, mpaka atapobaini, ili mbainikie yeye haki. Kwa hiyo istighfar ina siri kubwa, si ndio hivyo? Ehe. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie, tuishie hapa. Tutakuja kuanza adabu namba 2, sawa, ambayo inasema kuna ala jadati salafi salih, kuwa katika njia ya sawa ya salaf salih. Tutakuja kueleza somo hili sawa sawa. Hili somo tutalitangulizia somo lingine, kwa sababu kidogo hapa kuna mambo mengi yameelezwa, lakini sio kwamba yote yanatakiwa uyaelewe hivi hivi ilivyo. Lazima tulete baadhi ya vitabu tukueleweshe kwa mifano, ili asikuvuruge katika msimamo wake huyu jamaa hapa, eh? Kwa sababu hapa kaingiza kukataa baadhi ya mantiki, masomo ya mantiki, kaingiza ingiza vitu vingi na kuwaradi, kuonesha mantiki haifai kufanya tawili, hairuhusiwi. Kwa hiyo sasa tutakuja kusoma kwanza ili uone tawili gani tutazikataa na tawili gani zinakubalika. Tutasoma kidogo kama dakika 15 kukuweka sawa, ili somo litapokuja usipate tabu. Sawa sawa? Aha, kwa sababu hapa alikuwa shekhe kidogo ameingiza, nimewambia ni kitabu cha Kiwahabi, kwa hiyo inafikia wakati kuna masomo kidogo tuyaeleweshe vizuri, uone na rai ya upande wa pili, kwa sababu ukisoma tu rai ya upande mmoja utakuwa kama vile hujaelewa baadhi ya vitu fulani, vitakuwa vimekupiga chenga. Kwa sasa itabidi tutasoma baadhi ya vitu fulani mvitambue, alafu sasa masomo yakija utaelewa ni kitu gani cha kushika, kitu gani sio cha kushika. Yeye Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.